Blessed be the Lord God Almighty, who was and is and is to come. Blessed be the Lord God Almighty. He reigns forevermore. Give him clap offering as you take your seat. Naomba ukae kwa uwepo wa Bwana in the name of Jesus. Hallelujah. Kama kuna kiti kando yako hakijakaliwa kikalie, especially kama yes. Tusiwe mbali sana. Saidieni tafadhali, tusiwe mbali sana. Amen. Okay, basi naomba tusimame tena ili niwasaidie. Isipokuwa hawa wa viti vya mbele hapa, wengine wote tusimame. Haya, songea mbele. Wale waliokule songeni huku. Wale mliokule songeni huku. Mlio pande ile songeni huku. Amen. Glory to God. Walimu huwa tuko hivyo. Mwinjilisti hana shida, anahubiria watu watakao juu ya miti. Lakini walimu anapanga watu vile anataka kwa darasa yake. Naomba usongee vizuri tu kwa haraka tafadhali. Don't waste time. Praise God. Naomba ukae kama umetii. Words and your destiny. Words and your destiny. Hallelujah. Bado hamko hapa. Hallelujah. Amen. Glory to God. Hallelujah. When God wants to change your life, He will send to you a man. When God wants to do anything in your life, He will send to you a man. Praise God. It is up to you, therefore, to recognize or to identify by the Holy Spirit the man whom the Lord has sent to you. Because all men are not the same. All men are not equal. All men don't have the same impact in your life. Glory to God. Therefore, you need to identify this man by the Spirit. By the Spirit. Glory to God. I did not hear you a better amen. Na tuliona ya kwamba Mungu huwa anajipeana kwa huyo mtu. Ya pili, Mungu anampa huyo mtu neema. Ya tatu, Mungu anampa huyo mtu maneno. Na bado tuko hapo kwa hiyo topic ya maneno. Glory to God. What is your name? Everybody mention your name. Yes. Unaitwa hivyo kwa maana kuna mtu alisema hiyo ndio jina yako. Kuna mtu aliyekuwa na mamlaka fulani juu yako na akasema hivi ndio huyu ataitwa. Na umeitwa hivyo. Wengine jina zenu ni za ajabu ajabu sana. Hata upende kuitaja taja mbele ya watu, lakini hiyo ndio jina yako. Hiyo ndio jina yako. Wewe unasikia mtu anaitwa Taabu, mtu anaitwa Shida, mwingine anaitwa Pombe, ati Wajohi. Hiyo si ni pombe? Wa pombe. Wengine anaitwa Wang'ombe. Lakini hiyo jina umebaki nayo kwa maana kuna mtu ambaye ana mamlaka fulani juu yako na alisema utaitangwa Wang'ombe, na umebaki kuwa Wang'ombe. Na kuonyesha nguvu ya maneno.
Kuna watu ambao maneno yao yana nguvu juu yako, na Mungu amewapa mamlaka hayo ya kwamba kwa maneno yao maisha yako yataathirika ama yatafaidika maisha yako. Na maneno ya hawa watu si lazima uyasikie ili ya affect maisha yako. Wanaweza wakatamka maneno hata kama husikii, hukuyasikia, lakini aliyaongea, hayo maneno yata affect maisha yako. Na nataka uelewe ya kwamba vile ulivyo leo imechangiwa pakubwa sana na maneno ambayo yametamkwa juu yako na watu ambao wana mamlaka juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jana tuliona ya kwamba you need to learn how to draw words from the man that God has sent to you, the man of God over your life. You need to learn how to draw words from him, from his mouth. Positive words, good words. Hallelujah. And we saw the story of that woman, the great woman of Shunem, ambaye yeye alimuona Elisha akipita na akaona huyu ni mtu wa Mungu, na akasema nitakuwa na msihi awe anakuja akila kwa nyumba yangu. Praise the Lord. Na aka advance further from that level, akasema sasa tumjengee nyumba huyu mtu wa Mungu, tumwekee kameza pale, tumwekee kitanda pale na taa. Na alipofanya vile, she drew words from Elisha, and by those words her life was changed. Your life can change. Hallelujah. Sijui ukisikia statement kama hiyo akili yako inawaza namna gani? Your life can change. Haijalishi uko wapi, haijalishi ni nini unapitia, haijalishi hali za maisha zimekuweka mahali pa aina gani. What I need you to know is that your life can change. Words are tools that God gives his servants to upgrade the lives of people. We upgrade people's lives through words. Oh, glory to God. We change people's destinies through words. Kwa maneno. Kwa maneno unaweza ukapewa vitu huku waidhani unaweza ukapata. Kwa maneno unaweza ukawekwa kwa nafasi huku waidhani unaweza ukaingia. Kwa maneno. Si mtu aseme amen. Sema amen iliyo na uhai. Na pia tuliona ya kwamba you need to learn how to respond to words. You need to learn to respond to words. Unaposema amen haunisaidii. Unaposema amen haunitii moyo. Nimejaa moyo. Oh, glory to God. Ati si mtu anitie moyo na ka amen, sio mimi. Haunitii moyo. Niko hapa kwa maana tayari niko na moyo. Wala haunisaidii na hiyo amen. Amen, it works for you. Amen ni yako. It is your response to what the Lord is saying to you. And yesterday night I showed you that your response matters. It determines whether God will act or not. Your response. Because God will not bless you by force, by fire. God will not lift you by force, by fire. You have to show him that you are interested, that you want it, that you want what he's offering you. And you do that through your response. Your response of faith. Your response of faith. I am not hearing you. Glory to God. Kwa kusema amen unasema amen. Kwa kusema yes unasema yes.
Haleluya, unaweka haleluya. Glory to God. When words of power are uttered over your life, you must verbally respond. Kama Mariamu hangeshika mimba without her response, believe me, uwezo wa Roho Mtakatifu kwako unategemea cooperation yako naye. We cooperate with him through our response. Glory to God. Where you need to respond by action, you respond by action. Where you need to respond by word, you respond by words. Oh, hallelujah. Nasema hallelujah. We also saw that you need to pay attention, to take heed to the words that are spoken to you, to the words that are uttered by your man of God. You need to pay attention, take heed. Jua hiyo ni yangu, kamata. Glory to God. Mtu wa Mungu akisema mwaka huu utaolewa, kuna ule hiyo ni yake. Kuna yule hiyo ni yake, anafaa aijue imesemwa na anaikamata, ana respond. Bwana Yesu asifiwe sana. Another thing, you need to learn, train yourself to obey divine instructions or prophetic instructions. Tunaanzia hapo leo. Train yourself to obey prophetic instructions. Train yourself to obey divine instructions or prophetic instructions. Jifunze kutii. Jifunze kutii. Kati ya wewe na muujiza wako kuna mtihani wa kutii. Kati ya wewe na muujiza wako. Between you and your miracle, between you and your breakthrough, there is a test for obedience. And God tests your obedience through prophetic instructions or through divine instructions. Prophetic instructions are instructions that do not make sense logically. They are instructions that can inconvenience you. But in the realm of the spirit, they have power to shape your future. They have power to produce a miracle that you desire. Can somebody say a good amen? Glory to God. Angalia, anaambiwa nenda, go borrow vessels. Many, not few. Go borrow vessels. Hallelujah. Man of God, niko na deni. Mume wangu alikufa akaniachia madeni. I declare to you, hautaachia watu wako madeni. Watoto wako hawatarithi madeni. Mke wako hatarithi madeni. Hautaishi kwa madeni. Sema amen. Roho ya madeni naikataa. Oh, hallelujah. Yeye alikufa, this prophet died and was a God-fearing man, and all this time he had Elisha. Alikuwa na Elisha, but he's living in a debt. Hii inakuonyesha kwamba connection yake na Elisha ilikuwa mbaya. He has a man that has the grace and the anointing to terminate debt, and the man is in debt. We're in the book of 2 Kings chapter 4. Please flow with us there. 2 Kings chapter 4. And then after he has died, watu wanakuja wanachukua watoto wake waenda wakawatumikishe vibaya, wafanye utumwa. The wife goes to the man of God, says, my husband who was your servant is dead na alituachia madeni, nisaidie. Then the prophet of God does not pray for her. In this generation where many people love to be prayed for more than to be instructed, they suffer. This generation where many love to be prayed for than to be instructed, they suffer. They struggle for long unnecessarily. It is not every problem in your life that will be solved through prayer. Some problems will be solved through divine instructions. You will be instructed. You will be told what to do. Yeah. You will be told what to do. Kindly give us the book of Acts chapter 10. Oh my God. You will be told. Yani kama wewe ni mtu ambaye hupendi kuambiwa kile cha kufanya na ukafanya, ati kwa maana akili yako ya scientists haikubaliani na hiyo. Wewe ni mathematician, And everything must make sense logically. Iingiane na log table. My friend, you will struggle. Oh. Angalia. This is a man, Cornelius. Acha tuanze verse 1 ili tuflow na hii gist vizuri. There was a certain man in Caesarea called Cornelius, a centurion of the band called the Italian band. Yes. A devout man and one that feared God with all his house, which gave much alms to the people and prayed to God always. Continue. He saw in a vision evidently about the ninth hour of the day an angel of God coming in to him and saying unto him, Cornelius. And when he looked on him, he was afraid and said, What is it, Lord? And he said unto him, Your prayers and your alms are come up for a memorial before God. Yes. And now, let us read together that portion. Yes. And now send men to Joppa. Why must he send men to Joppa? Because the man, the ordained man, is in Joppa. Continue. And now send men to Joppa, call for one Simon. He lodgeth with one Simon a tanner. Now he's talking about send men, call for one called Simon, whose surname is Peter. Simon Peter. He is in the house of Simon, another Simon, a tanner. He works with skin, ngozi. Hallelujah. They share names. Forget about the Simon wa ngozi. Ukifika kwa nyumba ya Simon wa ngozi, salimia yeye. Habari yako Simon wa ngozi, uko mzima? Asante sana. Don't ignore him. Salimia vizuri, mpe heshima zake. Alafu muulize Simon Peter yuko wapi? Ndio yule pale. Nenda kwa Simon Peter. Mwambie Simon Peter, nimetumwa kwako. That people share name doesn't mean they share grace. That they share titles doesn't mean they share mandate. It's same name, Simon, Simon. But distinguish. In this town, there are many bishops. Not all bishops are your bishop. There are many apostles. Not many apostles are called to you, sent to you. There are many pastors. Not all of them are sent to you. Not the one sent to you. Ni nani yule amebeba ile kitu yenye Mungu anataka ifanye kazi kwa maisha yako? We have no problem. We don't question the anointing on their lives. We honor them. We love them. We respect them. But I know my prophet. I know the man that God wants to use to shift my life. Hiyo lazima uijue mpendwa. Hiyo lazima uijue. Kama wewe ni wa kuinamia na kuwekewa mikono na kila mahali na kwenda kwa kila mtu, utachanganyikiwa sana. Kama wewe ni wa kupeleka kwa sidu kwa kila mtu, utachanganyikiwa sana. Huyu ni malaika ametoka mbinguni. Okay, mbona huyu malaika asimwambie tu kile huyu kitu huyu atafanya Simon? Sasa niende kwa Simon ya nini? Na angel uko hapa. Malaika yuko hapa. Malaika hana jurisdiction hapa duniani. Affairs hapa duniani ziko kwa wanadamu. Na neema haiko juu ya malaika, iko juu ya vichwa vya watu. Oh, hata ukutane na malaika tena atakwambia nenda kwa bishop, nenda kwa pastor wako akuombe hii kitu, akutamkie maneno. Ati umekutana na malaika, umekula na malaika, unaturingia. We don't care. After umekula na malaika atakwambia rudi kwa Bishop Mureu akutamkie maneno. Send men to Joppa. Call for one Simon, whose name is Peter. He is in the house of Simon a tanner. Forget the tanner man. Go for Simon Peter. Huyo ndio ile kitu itabadilisha maisha yako. Yeye ndo ako nayo. Alafu akamwambia he will do what? Oh, please read one louder. He will do what? That means whatever Simon comes to tell you is not a suggestion. He will tell you what you must.
A law. Kwako ni sheria. Hata akisema tafadhali kesho njoo ibada, hiyo tafadhali ondoa, hiyo ni command. You must. The problem is when you begin to consider commands as requests and suggestions. Ni vile kwa humility atakwambia tafadhali kesho msikose. Tafadhali. Kwa kichwa yako ondoa hiyo tafadhali. Hiyo ni must. Lakini ili usikwazike, tunawaongelesha kwa lugha kama hiyo. Maana wengine wenu miaka yenu imetuzidi, yani tunawapa heshima za kwenu. Lakini mkae mkijua ile tumesema please, sio please, ni lazima. Sio tafadhali, ni lazima. Yani hilo neno wewe umelisikia, as long as you have heard it, you are obligated to obey. He will tell you what you must do. Whatever he is to tell you, I am not the one to tell you. Yeye ndo atakwambia. Nguvu ya midomo yake, yeye ndo amepewa nguvu. Kila atakwambia utakifanya. Na ni malaika ametoka kwa uwepo wa Mungu, malaika mwenye kuli githeri. Anakwambia ita jamaa ametoka kukula ndoma, akuje akuambie. Kwanza sasa hiyo huyo jamaa ako juu kwa kona njaa imemtwanga mbaya, mpaka analetewa machakula ziko zimeshuka hivi. Anasema hizi mimi sikulangi, hizi mimi sikulangi. Jamaa ako na ubao. Alafu kuna malaika mwenye hana njaa. Anakwambia ita huyo mwenye ako na njaa akwambie kile lazima ufanye. Oh my God, hallelujah. Nasema hallelujah. Hebu nenda chapter 11 hapo nikuonyeshe kitu kingine alisema huyu jamaa. My God, hallelujah. Huyu sasa anatoa, huyu ni Peter anatoa ushuhuda. Acha niione hii. Chapter 11, anza verse 13. Anza verse 13. Chapter 11 verse 13. And he told us, this is now Peter's account, and he told us how he had seen an angel standing in his house who said to him, send men to Joppa and call for Simon, whose surname is Peter. Next verse. Who will tell you what? Okay, let us read that portion. Continue. One to go. Yes. Yes. He will tell you words by which you and your household will be saved. Maneno yake huyu akikwambia, wewe na nyumba yako mtaokoka. Haya maneno yatatoa mume wako kwa baa. Haya maneno yatatoa watoto wako kwa madrugs. Haya maneno yataokoa ndoa yako. Haya maneno ndio yanaleta uponyaji kwa jamii. Haya maneno yake ukiyashika, wewe na nyumba yako munaokoka. He will tell you words by which God will use those words. As long as amesema, ameyaongea, nyumba yako. Haya maneno will not only affect you, hata vizazi vijavyo will be impacted by those words. Mimi hapa ni product ya such words. Ni mimi sikutaka kuwa pastor. Mimi nilikuwa ukiniita pastor na kuchapa. Sikuwa napenda kuwa pastor. Sababu ile mateso niliona baba yangu amepitia akiwa I never wanted to be a pastor. Lakini huko kitambo, miaka ya zamani kitambo, nyanya yangu aliyezaa baba, baba yangu akiwa vijana wadogo, huyo nyanya alikuwa akienda kwa church, anachukua mboga, anachukua kuni, anachukua vitu maji, ndoo za maji anabebesha. Hao vijana wanapelekea kwa pastor wao church. Na siku hizo kulikuwa kumetokea siasa ya majimbo 7. Wanasema wabara wote kwao, wapwani wajitawale, majimbo 7 lazima wanataka majimbo. Nyakati hizo za kina Katana Ngala imetoa siasa, na hiyo siasa ikaingia church. Wazee wakaanza waliokuwa pale, maana huyo pastor alikuwa ni Mbaluya, ndiye aliombea watu kule akaokoka, alienda akafanya evangelism, watu wakapona wakaokoka. Sasa ako na church pale. Alafu sasa siasa ikaingia church.
Watu wa kule Coast wakaanza kusema hata sisi tunaweza tukajihubiria, hata sisi tuko na roho ya Mungu. Na watu wanaongea hivyo ni watu waliombewa na huyu pastor. Na kulikuwa na assistant pastor alikuwa anaitwa Petro Ali. Petro Ali alikuwa mganga na akaombewa akatolewa pepo, na huyu pastor akaokoka, mpaka sasa amekuja amekuwa yeye ndio assistant pastor. Lakini sasa siasa imeingia church. Petro Ali akaanza kuingiza fitina kwa watu, maana huyu pastor ni Mluya. Sasa kanisa kule ni Coast, ni wa Mijikenda. Akaingiza siasa pale na akaanza kuambia pastor, sasa vile unasikia serikali inasema na viongozi wetu wa serikali wa siasa, hivyo ndio tunaamua tutafanya. Sasa kuanzia leo mimi ndio pastor hapa. Petro Ali akajiweka akakuwa pastor. Na akajiweka akakuwa pastor na wakadepose their pastor. Na hakuiba washirika tu watoroke waende, hapana. Walisema hapa hapa tunajitawala hapa. So pastor akaishiwa nguvu, watu wameinuka, wameriot. Akakuwa tu anakuja anakaa. So Petro Ali ndo amekuwa pastor. Na anaambia watu sasa yeye ndo anachukua sasa tithe zote, sadaka zote ni yeye anachukua. Halafu baada ya ibada Petro Ali atasimama aseme sasa basi kama kuna mmoja wetu hapa ambaye pengine hali za maisha zimekusukuma, njaa hivi, mimi nina shamba pale kwangu naweza kuja nikupe vibarua. Anaongea hivyo akiwa ametarget pastor. Maana sasa pastor hana access kwa sadaka, hana access kwa tithe, zote watu wamemgeuka. Petro Ali ndo anachukua. Nyanya yangu yeye alisema mimi najua pastor wangu. Pastor wangu ni huyu hapa, Nathan Omwaki Mbaluya. So nyanya akawa bado anapelekanga vitu kwa pastor wake. Yeye amekataa hiyo mambo ya kina Petro Ali, asema hapana, huyu ndio pastor wangu. Anapelekaga vitu kule. Sasa maisha ikawa ngumu kwa ule pastor. Ikafika wakati sasa nataka kurudi kwa Ubaluyani. Akaita nyanya yangu akamwambia, wewe mama umenitunza. Wewe umekuwa mzuri kwangu. Niambie nikuombee nini kwa Mungu. Nyanya akamwambia, mimi nataka wanangu na uzao wao wamtumikie Mungu, wawe watumishi wa Mungu kama wewe. Akampigisha magoti, akamtamkia maneno. Akamwambia, uzao wako wa tumbo lako watatumikia Mungu, na watoto wao na wana wao baada ya wao watakuwa wahubiri. Baada ya hapo Nathan Omwaki akarudi kwao, maana njaa imemlemea. Akarudi kwao. Huyu jamaa Petro Ali siku moja ameenda kuangalia shamba yake, anatembea tembea hivi kwa shamba, akadungwa na kakijiti. Ai, akaona tu ni kidonda, akaacha. Kidonda ikakaa haiponi, inakuwa kubwa. Ai, haiponi, inakuwa mpaka imekula imefikia mfupa. Akaambiwa sasa hii ni kansa. Wakaenda wakakata mguu hapo. Wakakaa, ikakuja ikatokea hapa. Kidonda tena imekuja, wakakata hapa. Petro Ali alikatwa miguu zote mbili. Mtoto wake msichana, mke wake, si mtoto, mke wake msichana, mke wake ameenda kuchota kubeba kuni, amebeba kuni kwa kichwa hivi. Nyoka ikatoka kwa kuni ikauma kichwa nga. Mama akakufa. Alikuwa na watoto wa kike 7, wote walikalia wheelchair. That generation was wiped out because of what they did to Nathan Omwaki. Baba yangu sasa wamekuja yeye na ndugu zake, 5 of them. They were men of God. Wanawajua hao. Mimi sasa nimekuja nimezaliwa, mimi sitaki kuwa pastor. Ndio huu mimi hapa pastor. Sababu kuna mtu alitamka maneno akasema, wewe uzao wako na watoto wao na wana wao watakuwa machungaji, watatumika kwa madhabahu. Ndio hawa sisi. Maana kuna mtu aliongea. Nakwambia unaweza ukatamkiwa maneno na kwa hayo maneno usahau umaskini wa kwenu. Unaweza ukatamkiwa maneno na kwa hayo maneno, hakujawahi tokea rais huko kwenu uwe wa kwanza. Hakujawahi tokea mtu wote wa maana kwa serikali uwe wa kwanza kwa maneno hayo. I hope you are receiving this thing. Ndio nimekwambia your life can change. Your life can change. Your life can change. Hati kwenu watu hawaoliwangwi. Kutaolewa huko, wataolewa. Si mimi ninaongea. Si mimi nimesema. Haya. Yaani ati kwenu hakuna, yani Hakuna gari, hakuna mtu ako na gari, ni matuktuk na mapikipiki peke yake. Hiyo reproach inaisha, inakoma. Utaendesha yako, utajenga nyumba yako. Umezeeka sasa, uko 55 na bado una rent nyumba. What kind of demonic oppression is that? Hiyo kitu iondoke kwako kwa jina la Yesu. Kwa maneno haya nakupa uwezo wa kujenga nyumba zako, nakupa uwezo wa kununua manyumba yako, nakupa uwezo wa kufanya mambo makubwa. Pokea hiyo neema. Hallelujah. Words and your destiny. Mtu wa Mungu maneno yake ni muhuri. Mungu akisikia anasema mimi nitatimiza maneno ya watumishi wangu. I perform the counsel of my messengers. I fulfill the words of my servants. Oh, I am his servant and I am his messenger. Na hii wiki amenituma hapa kwa ajili yako. Hayayayayayayaya. Lakini sasa shida wewe ni kwamba hupendangi kuambiwa cha kufanya. Kwanza hata ukienda kwa pastor, wewe ndio unaenda na kelele yako unaambia pastor kile cha kufanya. Haki pastor niombee, pastor niombee. Hata unamwambia hata nipake mafuta. Yaani vile hamunanga adabu kabisa. Kuna mtu hapo ukienda hospitali ukaambia daktari, mimi naona niko na malaria, wewe mwenyewe unajidiagnose. Mimi naona niko na malaria, nidunge sindano hapa. Wewe kuna mtu akafanya hivyo? Sasa mkija kwetu mbona mnakuja kutufundisha kazi yetu? Mtatufundisha kazi. Tafadhali. Kwani noli niita? Oh, pastor niombee. Hapana, mimi sikuombei. Nitakuuliza maswali namba 1, shida yako. Do you pay your tithe faithfully? Tithe yako unaletanga kwa uaminifu? Okay. Maagizo yale huwa natoa kwa madhabahu unayafuata? Sawa, sasa kwa miezi 6 tithe yako ilete kwa mkono wangu nionange hivi for 6 months. Usikose ibada yoyote kwa muda huo, alafu maisha yako yatafunguka. Period. Na hakuna kuomba. Hakuna kuomba. Sio wewe ndio utaniambia sasa ile naomba. Kwani wewe ndio Roho wa Mungu unanifundisha vile nitaomba? Hapana. Nakupa maagizo. Instruction. Divine instructions. Angalie, kuna njaa, kuna ukame. Alafu kuna mtu wa Mungu Elijah amekuwa analishwa na kunguru. Nyama na mkate asubuhi, nyama na mkate jioni. Wewe unadhani alikuwa amekonda? Wacheni tu na vitambi watu wangu. Tuacheni na sisi. Pastor akiwa amekonda konda inaleta aibu sana kwa ufalme. Hey, yeah. Alafu sasa Mungu anamwambia go to Zarephath. Go to Zarephath. I have commanded a widow to sustain you. Tuko kwa Kings. Ule mtu alikuwa kwa screen jana yuko wapi jamani? Ule alikuwa na flow na upako sana. Tuko chapter 17, First Kings 17 hapo. Go to Zarephath, I have commanded a widow to sustain you. Then Elijah anakuja na kitambi kubwa kuliko hii yangu. Alafu anaona mwanamke ako pale na vijiti vijiti kuni kuni, anaambia shalom. Mama anajibu shalom. Naomba maji. Sasa hiyo maji is a very rare commodity. Hakujanyesha kwa miaka kadhaa. Maji is a very rare commodity. Alafu mtu anakuja anakwambia nipe maji. Then the woman anaenda na flow na sisi hapa. Anaenda hapo, bring me a little water that I may drink. Yes. Mwanamke akiwa anaenda tayari hiyo imemuhit. Siti ilikuwa rahisi. Lakini nasema ni sawa cha nikale. Akiwa anaenda jamaa kwanza na clear throat. Samahani. Kija njoo na mkate. Ukija hii maji ni ya kuteremsha hiyo mkate. Sikuwa naita maji tu nikunywe bure. Tukunywangi maji bure. Tukunywangi maji bure. Hii maji lazima iteremshe kitu ingine mzito mzito. Ukija, samahani tafadhali, niletee mkate kidogo.
Sasa hiyo akaona acha nijiongee. Acha nijiongee. Unajua kujiongea ni muhimu. Acha nijieleze. Anaambia, angalia vile mwanamke anasema, as the Lord your God. Number one, she has acknowledged that this man has God. Huyu mtu ako na Mungu. She has acknowledged. Sasa wewe mpaka leo hii uko na mashaka kama huyu ako na Mungu. Bado unatafuta mtu mwenye ako na Mungu. Akikwambia maneno yake huoni kama huyo ni mtu wa Mungu ameongea. Lakini yule mwanamke ame-acknowledge huyu mtu yuko na Mungu. So anamwambia, as the Lord your God lives, I have not bread, only a handful of flour in a bin and a little oil in a jar. And see, I am gathering a couple of sticks that I may go in and prepare it for myself and my son, that we may eat it and do what? Sio vitu zote unakulanga ndo uishi. Not all things you consume secure your future. Kuna zingine unakula ufe, si tu unakula uishi. Hauwezi kula tithe alafu ufanikiwe mpendwa. Oh. Tangu uanze kusave tithe umejenga ghorofa ngapi? Look at your life. In fact, it has become more miserable. Ulikataa nayo, hata ukikataa nayo haitakusaidia kesho. Hey. Hey, hallelujah. Hata ile mkate na maji, it does not apply in our context. Niko na haka kapesa kadogo na ndio current. Niko na hii na nimeipangia, hii ni ya fees. Sawa sawa. Amekwambia ilete. Mtu wa Mungu, kwani uelewi ndio tumepeleka watoto shule? Sielewi hata kidogo. Sielewi hata kidogo. Maana tukideal na nyinyi na human sympathy, we will never help you. Acha nirudie. If we deal with you with human sympathy, we will never help you. And you will never see the power of God at work in your lives. Let me tell you, it was also hard for Elijah. Now, acha tuongee. Let us discuss. Assuming Elijah angeona huyu mwanamke vile kamechapa, maana kanakula one meal a day ndio asave. Anakula one meal a day ndio asave. Maana chakula haipatikani kwa urahisi. Maji hayapatikani kwa urahisi. Wewe ndani alikuwa anakula mayai asubuhi, mchana na jioni? Hapana. Alikuwa anakula ya kupima one meal a day. At least wakule. Yani wasukume sukume tu kidogo. Alafu hapa panakuja Elijah nabii na jitambi. Yeye amekuwa anakula asubuhi nyama na mkate. Jioni nyama na mkate. Ndio maana lazima nile nyama. Mimi nikija kwako usinipe maharagwe mtu wangu. Nipe nyama. Nitakula nyama. Nyama. Alafu sasa Elijah akiangalia huyu mwanamke vile amekonda konda hivi, nguo zinahanga. Sweta iko kama dera. Sasa mpaka anajiuliza sasa, nitaanzaje? Huyu mwanamke vile aliona Elijah, mbona hakumwambia by the way Mungu alinicommand utakuja? Yet God had said, I have commanded that lady to sustain you. Nataka uone vile Mungu anavyokuona katika udogo wako. Mungu hakuoni mdogo vile unavyojiona. Mungu haoni hizo 2,000 uko nazo. Mungu haoni yako current unang'ang'ana nako. Mungu anajua, kwa Mungu, kwa macho ya Mungu anaona ile destiny uko nayo. Wewe uko na uwezo wa kusustain huduma hii. Kwani mnapiganga makofi mali kama wapi? Haya. Haya. Wewe ukijiangalia unaona vile uko mwisho kwa ukuta, lakini Mungu anataka unlock uwezo fulani ndani yako. Unlock huo uwezo. Na huo uwezo hautakuwa unlocked na kuombewa na kuwekewa mikono. Panakuja mtu mwenye yeye anaelewa nafasi yake Na authority yake na anajua vile Mungu muongeleshanga. Alafu anakuja na kupatia instruction nyeti, instruction ambayo mtu anaweza sema sasa hiyo hata huna huruma, kwani Mungu gani mwenye aoni niko na mateso hivi? Mungu haoperate na sympathy. He never sympathizes. Never sympathizes. So anakuja anakwambia hiyo 10,000 lete. Alafu sasa uko hapo unajifanyia hata sio unaambiwa, hata si wewe, hata at all, that is not me. Kwa maana umeipigia budget na wewe ni mtu wa economics na unaona tu ukweli, hii ni ya rent, hii ni nitasukuma sukuma ka fees, hata hujamaliza fees. Sawa, sikiliza, ukikataa na hiyo 10,000 kwanza haitoshi. Number one, haitoshi, haitoshi kukulipia nyumba, haitoshi kukulisha na kukusomeshea watoto, haitoshi. Alafu sasa bado you need God. So finally you still need God. So do you agree with me that you need God more than you need this money? Let's talk. So ili Mungu akuonyeshe uwezo wake, anakwambia sawa basi lete hiyo 20,000. Lete. Na hiyo ndo ya mwisho ile uko nayo. Na kuna hata SMS imekuja kutoka kwa caretaker. Rent arrears. Umejitetea hapo, ngojea ngojea kidogo. Lakini sasa Mungu yeye anataka ku unlock kitu iko ndani yako. Maana anakuona uko na uwezo wa kusustain. Hey. Wewe unaamini ya kwamba Mungu anaweza akakufanyia kitu iwe ya kwamba tithe yako inaweza lipa bills zote hapa? Unaamini hivyo? Hamuongei. Do you believe that? Sasa Mungu akitaka ku unlock hiyo ndani yako, uombewi, unapewa instruction. Mtu ako hapa, you can get 100,000, bring it tomorrow as a special offering. Wewe hata hapana, huyo sio mimi. Juu kuna mjengo yako imefika, imekwama mahali kwa lento. Oh my God. Kuna mjengo yako imekwama kwa lento na ulikuwa umetafuta hii 100K. Ndio umetafuta ukuja usukume sukume nayo. Alafu panakuja Nabii Elijah hapa. Anakwambia you can get 100,000, bring it tomorrow. Akili yako ishazima, unajua huyo sio mimi nimeambiwa, ni wewe naambia, ni wewe. Gusa mtu mwambie ni wewe unaongeleshwa, ni wewe. Ni wewe mpendwa, ni wewe tunaambia, ni wewe tunaambia, ni wewe. Maana hatimaye you still need God. After that 100,000 is over, tena utaanza kufikiria sasa Mungu hapa kunaendaje? Anakwambia nilikuja, nilikupa agizo, ukapuuza, ukala, sasa ngojea kufa. This is how people go down. Because an opportunity came for your life to be transformed, but you were carnal. You were carnal. Ukaekea Mungu mipaka kwa kichwa yako. Ukaekea Mungu mipaka. Ukaona kutegemea akili zako mwenyewe kuliko kutegemea yeye Mungu. Hiyo 20K ni yeye aliyekupa. Hiyo unayohitaji tena ni yeye tu atakupa. Kwa hivyo akikwambia lete, si kwamba unamsaidia. He is testing your obedience of faith. And then he will show you his power. Anaenda pale anajitetea, anamwambia nakusanya hizi nile nife. Next verse 13. Hapo ndo promise iko. Elijah said to her, do not fear. Gusa mtu mwambie usiogope. Na mimi niko hapa nakwambia tena usiogope. Nyumba yako haitafungwa, usiogope. Watoto wako watasoma wamalize shule, usiogope. Si useme amen. Usiogope, hiyo project itaisha. Usiogope.
Usiogope. Mungu wako ni mkubwa zaidi ya hiyo akaunti yako. Ni mkubwa kuliko mshahara wako. Ni mkubwa kuliko bajeti yako. Usiogope. Usiogope. Kamwambia, go and do as you have said, but make me a small cake from it first. Katoto kako hapa. Mnajua huyu alikuwa ni single mother ama mjui? Na ngoja nikueleze, wewe uelewi single mother wa nyakati hizo ni wa aina gani? Because those days it is only men who used to work in those days. And working there haikuwa tunakaa kwa ofisi. Ilikuwa ni kazi ngumu ngumu na ilikuwa ni wanaume wanafanya. A woman kazi yake ilikuwa ni kukaa nyumbani kulishwa. So being a single mother was a very serious predicament. It was a very serious problem. Maana kazi za huko si za kupewa wanawake. Hata Warabuni wanawake hawapewi kazi. Are you together? And that is the same culture. Wanawake kule hawapewi kazi. Kazi yao ni kukaa, walishwe, wajipodoe, wapike kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hiyo ndo kazi yao. Wanaume ndo wanaenda wakitafuta kuwaletea. Sasa huyu hana mume, hana mtu wa kumtafutia. Anateseka zaidi ya single mother wa leo vile anaweza teseka. Alafu sasa ako na mtoto mdogo. He? Pengine alikuwa amefiwa, we don't understand whatever happened. Lakini sasa Mungu yeye anakusudia kufanya huyu mwanamke aepuke ile njaa iko hapo. Aepuke na aokoe haka katoto. Mungu ako na hiyo mpango. Na hakuji akikwambia ati nimetumwa na Bwana nikuokoe na hii njaa. Hapana, inakuja kama shida na ni mtihani. A respond, a cooperate. Ambwa leta nitengenezee kwanza nikule. Wewe ukiniangalia na mtoto wako akiniangalia, nakula na meza, nyinyi mnasema amen. Nakula na meza, nyinyi mnasema amen. Na hiyo inakuwa ni prophetic action. Vile mimi nakula nikimeza, ndo na nyinyi mtakula mkimeza. My God. It was not easy. Lakini alishajua huyu ana Mungu. Akaangalia, number one, kitu kama hii haijawahi fanyika. Hakuna ushuhuda eti kuna mtu alienda akapeana mkate unga na unga yake haikuisha. Hakuna. Hakuna Bible ya kusoma kuna kitu kama hiyo. Wewe sasa si tunaisoma kwa Bible. So you can believe God for that to happen. But for her there was no reference point. Yeye ni wa kwanza. Lakini unadhani akili yake haikuwa inafanya kazi afikirie, lakini kama Mungu anaweza niongezea unga, mbona sikupee ugali yako? Mbona kutume kwa hii yangu kidogo? No, hii ni scam. Lazima kulikuwa na swali kama hiyo. Lakini tena nisikilize, huyu mwanamke hakuwa amejawa na Roho. Roho Mtakatifu alikuwa anakuja juu ya nabii na kuhani peke yake na mfalme. Tena haji kukaa na kujaga akienda. Roho wa Mungu hakuwa anakaa kwa watu wote. She did not have the Holy Spirit. Ati witness ndani yake kumwambia afanye hivyo, huyo ni mtumishi wangu. Hakuna. Ni mentality. I want you to see the kind of mentality that this woman had. Sasa wewe uko na Roho Mtakatifu, lakini huyo Roho Mtakatifu bado you bind him. Akikwambia toa, unasema shindwe shetani. You bind the Holy Ghost, you bind him. Humusikii kabisa Roho Mtakatifu. Alafu sasa kando na Roho wa Mungu kwamba unamubind, kuna hiyo kichwa yako sasa. Akili yako ni ile mentality ya wanakula pesa yetu. Akili yako sasa ndio imeoza kabisa. Sema not me. Sema not me. Si ukatae. Akili yako ndio imeoza kabisa. Sasa ukiamua lete, nasema ndio hao wanataka kula pesa yetu. Ziko wapi hizo pesa zako? Ni ngapi? Hatujanunua helikopta na hiyo pesa yako na unaringa nayo ati uko na pesa. Pesa gani? Iko wapi? You need God. Nyenyekea kwanza, bado uko chini, bado unahitaji Bwana kuinue. Wakiitwa wenye pesa wasimame, hutasimama hapo. Nyenyekea, alafu sema wanataka kula pesa hiyo. Nyenyekea uenuke, angalau uwe na pesa za kulika vizuri. Za kulika vizuri. Saizi Saizi bado tunakuombea na tunakutamkia uinuke. So usikuwe na kiburi, nyenyekea, nyenyekea. Akamwambia niletee, and afterward make some for yourself and your son. Endelea. Last verse. For thus says the Lord God of Israel. Thus says the Lord God of Israel, that bin of flour shall not be used up, nor shall the jar of oil run dry, until the day the Lord sends rain on the earth. See her response. Verse 15. Let us read. Continue. 1. According to the word of God, she is responding. Ah, my God. Hallelujah. Leo kuna mtu hapa maisha yako inaenda kubadilika kabisa. Itakuwa kama ndoto. Itakuwa kama video, kama drama, I'm telling you. Maana huko kwenu hakujaionekana kitu kama hiyo inaenda kufanyika na wewe. Mungu hategemei akaunti yako. Mungu akitaka kukuconnect na akaunti yake, atakudai vitu vyako. Atakudai vitu vyako. Tena Mungu huja saa ile hali hairuhusu, inconveniencing time kabisa. Wakati huo ndio Mungu naye anakujanga. Wakati ule uko kona. Alafu sasa Mungu aondoe kona zote kwa maisha yako. Maisha yako siwahi kuwa kwa kona tena. Nasema maisha yako haitawahi kuwa kwa kona tena. Maisha yako haitawahi kuwa kwa kona tena. Kuna watu hapa hautawahi fikiria mambo ya rent tena, ever, ever in your life. Kuna mtu hapa watoto wako hawatai rent nyumba tena. Hawatawahi hata kupanda matatu tena. Maana unaingia kwa utele wa Mungu. Mungu anataka kukuonyesha uwezo wa mkono wake. Kila anakuja na instruction. Ay, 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 ay. Glory to God. Acha tusome vifungu viwili hapa alafu tuombe. Instruction. Mwambie mwenzako instruction. Proverbs chapter 4 verse 13. Proverbs chapter 4 verse 13. Let us read. 1, 2, go. Yes. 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 Kuna mtu hajasoma kabisa. Turudie tena kwa sauti ya juu. Yes. When instruction comes, that is your life. Your life depends on it. How you respond to that instruction will show up in your life. Don't let her go. Keep her. She is your life. Sema amen. Proverbs chapter 13 verse 13. Proverbs 13 verse 13. If you have not bought this book, you are doing yourself great injustice. Here is another instruction. Tomorrow come buy the book. Read 1, 2, go. Yes. Yaani neno limeongewa alafu umelidharau. Unajua kuna watu hawafanyi si kwamba hawana uwezo, lakini kwa maana amedharau. Amedharau. Si kwamba hana uwezo, si kwamba hana nafasi, amedharau. He who despises the word will be destroyed. Continue. But he who fears the commandment will be Yani huyo hao ni watu wawili, mmoja amesikia neno akalichukua kama commandment na ameitii kwa kutetemeka. Nasema hiyo nitafanya tu, imeniweka inconvenience, lakini nitafanya tu. There is a reward. Verse 18. Verse 18 of the same chapter. Read 1, 2, go. Weka KJV. KJV. Read. Yes. Yes. Shall be honored.
Unaona, Biblia haisemi maneno mazuri kwa watu wanaopuuza maagizo. Haleluya. Biblia haisemi maneno mazuri kwa watu wanaopuuza maagizo. Mungu anapotaka kubadilisha maisha yako, atakupa maagizo. Fanya hivi, fanya hivi, fanya. Maagizo ambayo logically it does not make sense. Agizo ambayo ina kuinconvenience, lakini Mungu anaangalia kutii. Tiifu. Abraham, enuka, toka hapa, nenda kwa nchi nitakayokuonyesha. Wapi? Wewe enda, wacha maswali. Enuka, nenda. Abraham anachukua mke wake, anaaga, mimi jamani naenda kwa heri. Abraham, unaenda wapi? Sijui, lakini naenda kwa neno la Bwana. Amesema niinuke nitoke, atanionyesha kwa kwenda. Abraham, uko na mke. What kind of an irresponsible man are you? What kind of a decision is this? Unawezaje toa mke wako kwa nyumba mahali tumesettle vizuri, then you are going mahali haujui? Abraham moves by faith, obedience of faith. Pokea neema ya kutii. Hebu nyosha mkono wako juu. Naomba Bwana akusamehe kila wakati wote ambao umekosa kutii. Mapigo yote yaliyokujia kwa sababu ya kukosa kutii ya kuondokee. Nasema ya kuondokee. Any calamity that has come to you because of disobedience, let it be broken now. Let that affliction be terminated now. Hayo mapigo kwa ndoa yaondoke. Mapigo kwenye biashara yako yaondoke. Any attack that came through disobedience, let it come to an end now. Ikomeshwe leo. Ikomeshwe leo katika jina la Yesu Kristo. Kila aibu ambayo ilikuja kwa sababu ya kutotii iondoke leo. May the Lord honor you. May honor come to you. Bwana akupe heshima. Bwana akupe heshima. Bwana akupe kibali. Bwana akufungulie milango ambayo sio ya kawaida. Akupe kibali na watu wakuu. Nafasi ambazo hukudhani utaingia uingie. Ninanena kama mtumishi wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Nafasi hukudhani unaweza ingia uingie. Vitu ambavyo hukuwahi kuviomba Bwana akupe. Nasema Bwana akupe. Baraka za Mungu aliye hai zikae kwa nyumba yako, na sio kwako peke yako, hata watoto wako na wana wa wanao, kwa maana umetii, kwa maana umetenda kwa imani, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Naondoa magonjwa kwa mwili wako, naamuru uvimbe uondoke. Every kind of disorder and deformity in your body, let it be taken away. Every form of virus, bacteria, any sickness, any ailment, I command it to die now. To die now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Pale ulipokataliwa ukubalike. Watu wakupokee. Watu wenye heshima wakupokee. Watu wenye heshima wakukubali. Wakubali ideas zako. Wakubali, let them accept your person. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ninakunenea kwa wakuu wa nchi, kwa wakuu kwenye viwanda, wakuu kwenye kampuni na organizations. I put up a word for you. May they receive you. May they receive you. I recommend you. I commend you to them. I commend you to them by the anointing, by the anointing, by the anointing, by the anointing. In the name of Jesus, I bless the work of your hands. I bless the work of your hands. Things will not die in your hands again. Things will not die in your hands again. Vitu vya thamani vije kwa mikono yako katika jina la Yesu Kristo. Be a possessor of silver, gold. Be a possessor of assets. Be a possessor of valuable things in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Oh, please rise to your feet and thank God for his word. Thank the Lord for his word. And I need you to place a demand right now in the spirit for what you desire the Lord to do for you. Place a demand in the realms of the spirit. Lift up your hands and pray. Speak to God for a minute, just for a minute. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus. Speak to the Lord for a minute. In the mighty name of the Lord Jesus. Lord, we give you praise. Hear the voice of your people, Lord. Hear the voice of your people, O God. Hear the voice of your people, O God. They are crying to you right now. They are presenting their request to you right now. They're expressing their faith to you, O Lord. Hear their voices tonight, tonight. Father, I thank you for testimonies. Thank you for instructions that you're giving somebody right now in their heart, in their spirit. Thank you for the grace to execute, the grace to obey. Thank you, O Lord. Receive praise and glory in Jesus' name. Amen. Mpe Bwana makofi mazuri. Hallelujah. Amen. Please bring out your offering. You may be seated for a minute. Ile saa inafaa iangaliwe kidogo. Imenichanganya. Please be seated. Please be seated for a minute. Get a very good offering. Let us honor the Lord with our substance. Let us honor the Lord with our substance. You're able to get 2,000 shillings as an offering. Get it. Send an offering. Our online church, participate. Give your offering through the details shown to you on the screen. Through the details shown to you on the screen. If you have not purchased this book, please get the book. I printed these books just for you. We have a few copies. Itakuwa vibaya kama zitarudi Nairobi. Book goes at 1,000 shillings. Those of you watching online, you can also place your order and receive it. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Our online church, God bless you. Bye-bye. You can sign us off. Amen. Please get your